Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amesema hakuna mtu aliye juu ya sheria. Rais William Ruto amesema kwamba hatakubali kutoijali nchi baada ya maandamano ya ghasia kukumba mji mkuu wa Nairobi na mji wa magharibi wa Kisumu. Maandamano hayo yaliandaliwa na mwanasiasa wa upinzani Raila Odinga ambaye analaumu sera za serikali kwa kuzidisha kupanda kwa gharama za maisha. Pia amedai bila ushahidi kwamba alishinda uchaguzi wa urais wa mwaka 2020. Nitahakikisha kwamba rais kwamba nchi hii inaongozwa na sheria na hakuna chochote zaidi ya sheria na katiba kinachokuwa sehemu ya kile tunachofanya, Bwana Ruto alisema. Rais amemshutumu Bwana Raila Odinga kwa kujaribu kuanzisha mgogoro kwa mara ya pili, akisema alifanya hivyo baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na kumlazimisha rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta kufikia makubaliano ambayo yalimpa mapendeleo ya serikali. Hata hivyo, Bwana Raila Odinga amekanusha madai hayo. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye rais wa Kenya William Ruto amesema kwamba hatakubali kutoijali nchi baada ya maandamano ya ghasia kukumba mji mkuu wa Nairobi na mji wa magharibi wa Kisumu. Na hatimaye bunge la nchini Uganda limepitisha mswada wa sheria kwa hukumu wanaokutwa na hatia kuwa na mapenzi ya jinsia moja kifungo cha miaka 10 jela. Shirika la kutetea haki za Human Rights limesema kwamba ikiwa sheria hiyo itaidhinishwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni, sheria hiyo mpya itakuwa ya kwanza mahali popote duniani kuhalalisha watu kujitambulisha kama wapenzi wa jinsia moja, watu waliobadili jinsia au watu wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile yao. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni mojawapo ya nchi za 30 za Afrika ambazo tayari zimepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Wabunge wa upinzani walitaka bunge kutoidhinisha mswada huo, lakini spika wa bunge Anita Among alisema maadili ya utamaduni wa nchi hiyo lazima yalindwe. Aidha, chini ya sheria iliyopendekezwa, marafiki, familia na wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya jinsia moja kwa mamlaka. Ni taarifa kutoka kwa nchini Uganda. Hatimaye bunge la Uganda limepitisha mswada wa sheria kwa hukumu wanaokutwa na hatia ya kuwa wapenzi wa jinsia moja kifungo cha miaka 10 jela. Na naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde amemtaka mkandarasi anayejenga miundombinu ya umwagiliaji katika shamba la wakala wa mbegu wa kilimo ASA Msimba kuhakikisha anakamilisha kazi hiyo kwa wakati ifikapo mwezi Julai mwaka 2023 ili uzalishaji wa mbegu uanze kufanyika kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Naibu Waziri Mavunde ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara Msimba wilayani Kilosa, Morogoro ya kuchagua maendeleo ya ujenzi huo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa fedha za kujenga mradi huo na amesisitiza tusimamie matumizi ya fedha hizo kwenye miradi ili iweze kuleta matokeo yatarajiwa. Afisa mtendaji mkuu wa SSA Daktari Sofia Kilega Kashenge amesema kutokana na uzalishaji huo wamepanga kuhakikisha kuwa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba yote 15 ya ASA ili kufanikisha kuzalisha mbegu bora hadi wakati wa kiangazi. Ni taarifa kutoka Morogoro. Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde amemtaka mkandarasi anayejenga miundombinu ya umwagiliaji katika shamba la wakala wa mbegu wa kilimo ASA Msimba kuhakikisha wanakamilisha kazi hiyo kwa wakati ifikapo mwezi Julai mwaka 2023 ili uzalishaji wa mbegu uanze kufanyika kwa kipindi chote cha mwaka mzima.